Cha timu ya taifa kimesafiri kuelekea kule nchini Misri kwa ajili ya kambi ya siku chache kujiandaa na michuano ya AFCON, lakini itacheza michezo ya kirafiki. So far kikosi umekiona?
Kikosi mimi najizuia sana kusema mambo ambayo ni tactical. Kuna sababu kocha ni kocha na mimi ni mpenzi tu wa mpira wa miguu, na mambo ambayo si tunataka kuyafanya kuhakikisha tunadili na timu yetu ni ya kiutawala zaidi kuliko technical. Kwa hivyo mimi nafikiri kikosi kwa maono ya kocha na namna ambavyo anataka timu yake icheze kimekamilika kama ambavyo kimetangazwa, na naamini kitafanya vizuri kama ambavyo wote tuna tamani kuona ikitokea.
Kwa upande wa maandalizi, labda utusaidie kama serikali kuelekea katika michuano hiyo.
Maandalizi kama hivyo unavyoona, tunaanza na kambi ya siku 8 Egypt, ambapo tutacheza mechi tatu, mojawapo itakuwa tarehe 7 dhidi ya timu ya taifa ya Egypt, na mimi mwenyewe kesho kutwa naenda kuungana na timu hiyo mpaka itakapomaliza kambi yake, na ikitoka kuelekea Ivory Coast mimi ndo nitarejea hapa. Kwa hivyo kuonyesha kwamba mkono wa serikali, mkono wa Rais Samia Suluhu Hassan uko kuhakikisha kwamba timu ile inapata kila ambacho inakitaka, washindwe wao uwanjani, lakini sio mkono wa serikali huku pembeni.
Mheshimiwa, kauli mbiu kuelekea AFCON, kauli mbiu namna gani?
Kauli mbiu ya sasa moja, huyu bwana ananipigia kelele mpaka anashindwa kuona nini. Kauli mbiu ni kwamba wanafungika, linawezekana. Ukiangalia lile kundi ambalo tuko sisi ndio tunaenda kama underdog. Tuko na Morocco namba 1 Afrika, tuko na Congo namba 13, tuko na Zambia namba 16 na sisi namba 31. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba sisi tunaenda kama underdog. Kwa hiyo tu manage expectations zetu, lakini kwa namna ambavyo tunatengeneza timu na jinsi ambavyo tuna ari kubwa kuhusiana na mchezo wa mpira wa miguu na kuiamini timu yetu, naamini kabisa ya kwamba kuna uwezekano tukafanya maajabu. Tunashiriki sasa hivi ni mara ya tatu fainali za AFCON, kutoka mwaka 80, mwaka 2019 na sasa hivi, lakini hatujawahi kuvuka raundi ya kwanza. Kwa hiyo chochote kitakachotokea tukavuka raundi ya kwanza inamaanisha kwamba tumefanikiwa na kuna mahali tunaelekea. Kwa hivyo tuiombee timu yetu, tuiunge mkono, lakini tu manage expectations zetu kwa sababu ndo bado tunajaribu kujenga timu yetu kwa sasa.
Shukrani mheshimiwa.
Asante sana.